Moja kati ya wasanii kutoka hapa Dodoma. Niko naye pia Wasafi Festival, namsikiliza naye ameipokeaje, lakini ni kipi ambacho atatuambia kutoka hapa. Bwana, mambo ni aje kwanza?
Oa sana blaza.
Mwanangu, katika watu ambao nimewaona wana vibe siku ya leo kwenye Wasafi Festival, eh bwana, ni wewe.
Mi mwanangu nimetokea Kigoma ila sasa hivi naishi Dodoma, pia nafanya mziki bro.
Okay. Wanakufahamu kama nani?
Official B Blanco.
Ben Banko.
B Blanco, B Blanco.
Ben Blanco.
Eh.
Unafanya mziki wa nini? Mziki wa hip hop ama mziki wa Bongo Flava? Unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Okay, tuambie namna ambavyo kwanza umeipokea Wasafi Festival, mzuka ulionao kuanzia jana kwenye VIP party mpaka leo ambapo tuko hapa wakati Wasafi Festival inakwenda kabisa kuanza na wasanii wanaelekea kupandishwa. Ni mzuka ulionao aina gani, lakini pia ni furaha kiasi gani ambayo uko nayo kuona Wasafi Festival inakuja Dodoma?
Kwanza inapokuja kitu kikubwa kama Wasafi Festival, kwa sisi wasanii waga tunakaa attention sana na hiki kitu. Ndo ukiangalia kama jana nimeenda kwenye party mpaka leo tena nimehudhuria huku. Hawa wakishakuja kuna vitu vingi vya kujifunza. Yupo Diamond, wapo kina Zuchu, watu wengi wapo ambao ni wasanii wakubwa ambao kwa sisi tunajifunza vitu vingi, jinsi anavyo perform, mambo mengi. Alafu kingine pia Wasafi ni brand kubwa, kwa hiyo yani kutoka kuwepo alafu wewe ni msanii, kuna vingi unakuwa una fail. So hao wakishakuja tunakuwa attention kupata vitu vingi vya kujifunza na pia kuperform pia.
Tuambie wewe kwa namna ambavyo unaiona ile list ya wasanii ambao wametajwa kwenye Wasafi Festival hapa Dodoma. Ni msanii gani ambaye anakukosha unamkubali zaidi, ambaye pia huenda amekuvutia kwa namna moja au nyingine, kwamba ngoja leo nisogee hapa ndani ya viunga vya Chingani, vya Chinangali kuja kumuona?
Wasanii ni wengi, mimi nawakubali kwa sababu mimi ni artist, siwezi kuchagua wasanii. Ila Mondi ni anajua sana na pia ana inspire vijana wengi kwenye game. So na ukiangalia hata video zangu nyingi kuna vitu kama yani kuna wengine anaona mwanangu mbona kama na pia kama Mondi, lakini pia anajitafuta mimi kama mimi. Kwa hiyo pia wasanii wengi kiujumla mimi nawakubali sana wanavyofanya kazi.
Ya, tuzungumzie kwa upande wa Nasibu. Kuna anavyokuinspire pengine. Kuna wengi wanaoenda mbali zaidi na kusema Diamond saizi anakopi mziki kwa kina Asake, Diamond sio anakopi video kwa kina wasanii fulani. Wewe unaipokea vipi wakati ni msanii ambaye unajua anakuinspire pia kwenye game ya, I mean, kwenye industry ya muziki?
Kwenye kukopi vitu hiyo sio sana. Yani kuna vitu unaweza ukajifunza kwa mtu lakini usifanye kama yeye. Unapokuwa umejifunza kitu kwake, wewe unajaribu kufanya kwa tofauti. Alafu hawezi hata kuelewa kama umekopi kwake au umejifunza kwake. Kwa hiyo kinakuja kitu cha tofauti. Hiyo ni tofauti na yule mtu ambaye anakopi kitu alafu anafanya moja kwa moja kama yule mtu. Hiyo pia kwenye game sio nzuri, maana unakuwa unafananishwa na mtu fulani ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafanya mziki na waiga wao kujifunza vitu, ule uzoefu na jinsi wanavyofanya, ili anakuja kufanya tofauti kama Official B Blanco. Yeah.
Okay, tuje kwako. Diamond ni kitu gani hasa kimoja? Pale unataka kuone pale. Okay. Pale ni kitu gani ambacho hasa kwa upande wa Diamond huwa na kuinspire zaidi, yani anafanya na kuhamasisha zaidi kitu unapomchange mwana unasema yes. Hebu kitu kama hichi bwana Diamond anachokifanya mimi kinanifanya nitamani kuwa mwanamuziki, lakini nifanye vitu kama hivyo.
Mondi ni vitu vingi ambavyo yani vina ni inspire mimi. Yani mpaka vinanipa moyo sasa na nguvu ya kufanya kwenye kuingia kwenye mziki kufanya kwa nguvu. Cha kwanza pia kodi zake anavyogonga kodi, swaga zake.
Vaji.
Tunaona kama vipi nilivyotupia ni kama swaga zake pia.
Ni pepe.
Pia Mondi ni anafanya mziki kwa kuimba ni anaimba, kucheza ni anacheza. Kwa anajua jinsi ya kuapia kwenye ngoma. Hivyo vitu vinanishawishi sana yani nionekane pia kama Mondi. Japokuwa mimi ni Official B Blanco. Lazima tuwe tofauti. Mimi nitabaki kuwa Official B Blanco, yeye atabaki kuwa Mondi. Lakini anani-inspire sana kwa vitu anavyovifanya, muonekano wake, performance yake kwa kila kitu yani.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kiasi gani ambavyo unakasirika unapoona wanamfananisha na wasanii? Kwa sababu Diamond kuna muda anafananishwa na wasanii wengi hapa Tanzania. Wanasema pengine wamempita tayari. Wanasema labda wamemwacha mbali saizi. Kwako hizi comment unazipokeaje? Kwamba ni kweli tukubaliane kwamba Diamond saizi ameshuka viwango vya kuimba, kwamba wasanii wengine tayari wanaanza kumpita ambao waliwaacha, ama wewe unabaki na msimamo upi?
Mondi kwa watu ambao hawamjui, Mondi anaenda na muda. Ukiona Mondi anaachia ngoma fulani ujue kalisoma gap la soko limekaa vipi. Kwa Unaweza ukajua Mondi haimbi, lakini Mondi ana ngoma nyingi sana. Diamond ana nyimbo nyingi, kila aina ya ngoma, na ana kolabo nyingi ambazo hawezi kuziachia kwa sasa. Saizi anaenda na kipindi wananchi wanataka vipi, ndio anaimba mziki kama huo. Ila Mondi ni anaimba hatari, yaani anaimba sana na ana mziki mwingi, ana ngoma nyingi ambazo muda wote akiachia watu wataona maajabu. Kwa hiyo Mondi anaenda na soko. Kama hiki kipindi labda ni ya mapiano zinatembea, anatembea humo humo. Kama ni R&B hiki kipindi analia, anatembea humo humo. Kwa hiyo Mondi ni ana ngoma nyingi mno ambazo huwezi kusema labda Mondi sasa hivi kashuka kwenye mziki. Hapana, yule jamaa anaenda na soko na inabidi watu wajifunze hicho kitu. Wananchi sasa hivi wanataka nini? Ndio mziki wa Mondi. Yaani mziki wa Mondi ni kama biashara. Hiki kipindi labda zimetoka nguo fulani jeje, anaenda nazo. Kwa hiyo yaani anaenda na mziki wake unao trend kwa muda huo, ndio huo anaruka nao kwa ajili ya kutengeneza hela pia na kuendelea kukuza jina lake. Kwa hapa Bongo, Mondi watu wengi wanajifunza kupitia yeye, na huwezi kusema kuna watu labda anashuka anapanda. Hapana, wanaofikiria hivyo ni wale wanaotaka aimbe vile wanavyowaza wao, ila yeye anafanya biashara, kwa lazima aimbe ngoma, yani afanye vile anavyotakiwa, soko limekaa vipi, ndio wanaofanya huo mziki.
Okay, turudi kwako Ben Blanco. Ben Blanco, wewe unaimba mziki wa aina gani? Umetuambia Bongo Flava. Ni ngoma zipi ambazo ushazitoa ambazo zipo tayari, na kila pia utuambie project zako zikoje kuelekea huu mwaka ambao unafungwa na tunakwenda kuanza mwaka mwingine, na matarajio yako ni kuwa kama nani, pia tujue vitu kama hivyo.
Ndio. Mimi nimeachia ngoma zipo YouTube, ukiandika official B Blanco, Instagram, TikTok, kila kona utanipata. So kuna pia naandaa MP, soon nitaachia MP na ngoma kama 5 hivi. Niwaombe watu wapokee vizuri, maana ndo tunakuja kwenye game. Kwenye kufunga mwaka nitaka nifunge mwaka na ngoma moja mwezi wa 12, kwa watu wategemee kupata ngoma mpya. Nikiachia hiyo inayofuata mwakani ndo naachia MP. Kwa pia watu watusapoti, maana bila watu sisi sio kitu. Mziki ni watu. Watu wakishatupokea ndo tutafika mpaka hizo level za juu. Hivyo bro.
Wakati huo sasa tuambie, ukiwa Dodoma unadhani utatoboa bila kusogea pale mjini Dar es Salaam? Kwa sababu Mondi Central Zone wanasema ametoboa akiwa Dodoma. Japokuwa naye pia sha move sasa anaishi Dar es Salaam. Kwako wewe unaona utatoboa ukiwa Dodoma na uiwakilisha Dodoma kwamba ni mtu mzawa na umekulia kimuziki hapa hapa Dodoma?
Mziki kwa Dodoma tunafanya, lakini kwa Dodoma mziki ni mgumu. Unafanya lakini yani mziki wa Dodoma ni mgumu kwa sababu pia hata media haziko nyingi kama Dar. Hapa hamna media zile kubwa sana ambazo ni kama Dar, labda Wasafi, Clouds, East Africa kama hivyo. So kila hata wasanii nao wasiliana nao wanakushauri, B Blanco, jitahidi usogee Dar kwa sababu mziki uko Dar. Hapa utafanya sana, unaona kama unachelewa, lakini ukija Dar inakuwa ni simple na rahisi sana kufanya mziki na dunia kukusikia kiujumla. Kwa